Nakuru.
Nakuru.
Na nilikuja kutoka juzi usiku, nikalala nikinja kwa sababu iko mchana wa sister in-law yangu mgonjwa, nikaambiwa nitoke huko Mwembe Tayari nifuke ndio nikuje naye. Nilijaribu nikaenda, sikuweza. Na analetwa hapa na ushuhuda wangu wa siku ile nilikuwa hapa mwezi wa 4, nikalalishwa huko nikiwa mgonjwa sana
kwa zile vitanda kule.
Na nikapelekwa mpaka Kilifi kulala. Nilikuwa nimemaliza hapa siku 6 na nilikuwa nikikunywa dawa kila siku kila siku kwa miaka karibu 30.
Ukikunywa tu dawa.
Nikikunywa dawa kwa sababu ni ugonjwa ilikuwa TB, ilikuwa kama lemunia, wakakosa kunitibu vizuri, ikapinduka ikakuwa TB. TB wakati ilinikula ikakuwa block lemunia. Hiyo lemunia ilirudi ikakuja wakati nilipimwa kabisa, manake nilipelekwa mahospitali mingi mpaka Nairobi Hospital, ndio ikakuwa hiyo, ilikuja ikakuwa block lemunia, na sasa imekuwa TB, na ni lazima nikunywe dawa miezi 6 ya TB. Kwa kweli nilikunywa miezi 6 dawa na nikamaliza. Kumaliza hiyo dawa ikawa sasa kupimwa kifua, kifua kinafanyanga chui chui, kumbe ilipatikana hazima. Sasa hiyo hazima ndio nikaandikiwa dawa kila siku kwa hiyo miezi yote. Sasa nilikuja hapa mwezi wa 4, nikakuja na dawa Mwaka huu.
Mwezi wa 4 huu mwaka.
Nikakaa siku 6, dawa ikaisha. Siku ya 7 kifua kikaanza kulia. Siku ya 8 nikashindwa kabisa, walinibeba nikapelekwa kwa daktari pale. Nikapimwa pressure, nikarudi wakanipima kifua imefungana. Mlishukua tu ambulance yenu mkanipeleka mpaka huko Kilifi.
Kilifi.
Kilifi nilibaki na ile msichana tulitoka naye hapa na daktari wakarudi. Kufika tu huko mimi nilianza kuwekwa mipira na hewa ili wasafishe kifua kiweze kufunguka. Usiku huo kilifunguka, nikaandikiwa dawa, kulikuwa hakuna. Sasa asubuhi tulikuwa tumewashwa na ile mtu, nikashukua sasa tukutuku, tukakuja nikawekwa huko nikalala. Daktari akaniambia, mama, ilikuwa siku ya meza ya Bwana, hutalala hapa tena, utakaa mpaka saa ya meza ya Bwana. Ukichakula meza ya Bwana alafu utaenda na uombewa, utaenda nyumbani. Mimi nikakaa hapo.
Sasa baada ya kuombewa,
Sasa baada ya kula meza ya Bwana nikaombewa, nilitafutia gari basi ya kwenda Nairobi na washirika wengine. Hata pesa yangu ilikuwa imepunguka kwa sababu ya hospitali, hata ndio waliniongeza shilingi 500. Nikaenda mpaka nyumbani. Kwenda nyumbani mimi niliona ajabu. Nikaenda nikanunua hiyo dawa, manake hapa ilikosa. Kukunywa dawa hizo nikakohoa. Nikarudi kwa daktari akaniambia, hapana, nitakuuzia dawa ya kusafisha kifua. Mamu, nilikuwa nikikohoa zaidi ya kasuku moja, kikohozi kile kizito zaidi ya kasuku kama siku 2. Nilirudi nikapona kabisa, sikunywi dawa.
Amen.
Sifanyi chochote, nikakaa. Nikakaa mwezi wa 6 nikakuja hapa. Nilikuwa nataka nitoe ushuhuda lakini sikutoka. Lakini nilirudisha hiyo mipira, na hapo hapo ile nakwambia hiyo ushuhuda vile ilienda, kuna mtoto wa hiyo nini ananiita anti, ako huko Germany, aliniona hapa.
Alikuona ukiwa unaombewa hapa.
Nikirudisha nini ile mipira.
Kikambala si umsaidie huyu sasa, wewe unasimama hapo.
Nikirudisha ile mipira. Aliponiona alipigia mjukuu wangu simu. Ako na nilikuwa sina chochote. Akatuma 5000. Hiyo 5000 sikuzitaka, nikazitoa sacrifice. Kutoka hapo mimi sikulala. Nikamaliza na nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nilikaa, kumbe huyo msichana yao hiyo dada yake ako hapa Mombasa na ni mgonjwa sana. Ndio tena akaanza kunifuatilia.
Lakini wewe ni mzima.
Mimi nilipona mamu, nilipona kifua, hakuna nini, nitasema nini na ile mambo nimefanya. Hapa mama, ukinikumbuka mimi nilikuwa sitembei wakati niliponea kwa TV. Sijui kama utaweza kukumbuka. Na nikakuja nikatoa ushuhuda hapa, manake ilikuwa 2022 mwezi wa 7 tarehe 27, hapo ndio nilianzia ushuhuda wangu. Na nilikuwa sijui, nilifundishwa tu na mama akanifungulia, ikawa meza ya Bwana. Nikakula meza, maji na biskuti.
Hivyo ulikuwa nyumbani?
Nikapona. Kupona hiyo mkawa na crusade Nakuru. Nakuru nikaenda, sikupata nafasi ya nini ya ushuhuda. Mi mwenyewe nikarudi nyumbani nikakaa mwezi wa 9, mwezi wa 8, wa 9, wa 10 nikakuja. Nilitoa ushuhuda hapa, hata pastor alikuwa akinishika, hata hiyo ushuhuda ikakuwa hata watu wa huko sasa walijua hii kanisa sana. Hii kanisa watu wameijua sana huko. Kwa sababu Kule kwa ajili ya mimi vile nilikuwa sitembei na nilianza kutembea, nilikuwa mamu, nikapona hivyo.
Huko wameijua sana. Sasa
hiyo ni ushuhuda ya kwanza. Ya pili si ndio tena mkaenda huko Israeli. Mlipoenda ushuhuda Israeli, nilikuja hapa pia. Mimi Mungu akanisaidia nikatoa sacrifice, sikuwa na 5, nikatoa ya namba 5. Saa hiyo hiyo sikukuwa na vile nitafanya, mtoto ya dada yangu akanitumia 500. Mtoto wangu akanitumia 1500, nikapata fare ya kurudi. Hiyo ni miujiza ya Mungu. Sasa hiyo ya
Mpe Yesu makofi mazuri.
Hiyo ya tatu ndio kila mtu aliona kanisa ilikuwa imejaa hapa. Mimi kama nikipelekwa na ambulance na nikarudi hapa. Sasa,
lakini Yesu alimaliza magonjwa yote.
Magonjwa yote ilisha. Sasa ile iko hiyo msichana naye ni mgonjwa. Huyo dada yake akanipigia simu, akaniambia mimi nataka uende Mombasa, utokee Mwembe Tayari, ufuke. Nikaelezwa na nikaenda mpaka huko. Huyo msichana ukuje naye. Mimi nikampigia simu nikamwambia nimeenda. Kufika huko mimi nikampigia simu, tuliongea, akaniambia pesa ile alinipea ni fare ya kwenda, lakini ya kurudi na kuja hapa yeye mwenyewe atatuma. Nichukue hiyo msichana nimlete hapa.
Na umemleta?
Hiyo msichana jana ningeweza, lakini alikataa kwa sababu sikukuwa na pesa na yeye hakutuma pesa na hawezi kujibeba. Nilikuwa nafikiria nikipata nauli hiyo nilikuja naye ningembeba tukuje na yeye hapa.
Wanasema anaugua nini?
Yeye.
Huyo msichana anaugua nini?
Hiyo msichana ni mama yake na baba yake walikufa na alikufa na AIDS, naye akaigiria hiyo kazi. AIDS akapona siku ya kwanza. Sasa hii imemkula, hata ukimuona mami huwezi kufikiria atapona. Sasa mimi
Lakini kama Yesu alikuponya, si hata yeye pia Yesu atamponya.
mimi najua Nitapona, lakini imani ya wengine sio. Mimi vile nilikuwa hiyo msichana kukuja. Sasa jana nilipomwambia akasema yeye hawezi kwenda, hawezi kwenda. Pengine akuwe na gari.
Akuwe na
nikuwe na gari ile naweza kulalisha naye ama wheelchair ndio nimlete hapa. Mimi Nikashindwa. Dada yake kumpigia simu, unajua yuko German na tunashikana kwa simu. Hata sasa hajanitumia pesa. Mi nikaona sina pesa, nitakuja hapa mimi nilale, nikuwe na ibada. Kufika huko tena kukakuwa hakuna ibada. Nilikuwa na shida, lakini Mungu akanipa na njia, nikapata mahali pa kulala huko, hata nililipa tu 200. Ndio asubuhi nikakuja. Sasa
Umewasiliana na yeye kwamba yatakana akuje huko,
nilikuwa nataka akinitumia pesa ningeenda nimchukue nimlete na gari akuwe hapa, na nina amani na nina imani atapona.
atafunguliwa.
Lakini sasa hiyo hatujaongea. Hata saa hizi nimejaribu kupigia mjukuu yangu, ajaribu kumtafuta anitumie fare ya kurudi nyumbani, kwa maana sasa ile nilikuwa nimetumia yote nilimaliza.
Lakini kwa kile kilichokuleta hapa, ikiwa yule binti bado hataki kukuja huku, si muhimu ni uponyaji wako, si wewe umepona.
Mimi nitaamini.
Unajua mara nyingi ni kwamba watu wanakosa imani ndani yao, na inafika mahali mtu anapigwa na tatizo na inamlazimu azoee, achukulie tu kwamba ni jambo la kawaida. Na sasa kama wewe ulivyokuwa unaugua, kama ungesema hautaenda kanisani ama hautaenda kuombewa, si leo hii ungekuwa hauko
Mama, mimi tangu 2022 kule hii kanisa, na mimi nakujaka karibu kila wakati. Mwaka hii ni ya nne, ni ya kutoka wakati tulikuwa nini. Mimi kila siku nakujaga hapa, lakini wakati walipotoka huko Israeli, kutoka hapo nilikuja mara ingine na ingine na ingine.
Israel.
Na kama mwaka hii nimekuja mara tatu.
Na sasa hii uko na miaka mingapi?
Tarehe 3 mwezi wa 3
Mwaka ujao.
next year, ndio nitamaliza miaka 80. Kwa maana nilizaliwa 1946 mwezi wa 3 tarehe 16, na kila wajukuu wangu wana celebrate birthday.
Hata wengine bado tumezaliwa juzi na hatujui.
Na mimi nakuja peke yangu mama.
Na vile uko na nguvu mama.
Nakuja peke yangu. Ni ile nilitoa hapa, nilikuwa sitembei. Na mimi hata ulisikumbuka,
Mama, imagine wewe ni msichana na bado hauna nguvu kama hizo.
hata mami watu walijua hii kanisa kwa sababu mi nilikuwa napika tu githeri kama nakaa chini. Nilikuwa naitanga watu wakipita wananiingizia, ama mi nafuruta tu pole pole kama nimeinama. Na siku hizi naishika, siku hizi nafanya kazi.
Unabeba,
Watu kama sasa nimeonekana mama.
hata mimi naamini nitafikisha hiyo miaka.
Unaona saa hizi mama, watu wananiona. Nikienda huko nitasumbuliwa maji, taulo, katauro katabaka bako kakija wanachukua tuuzi mpaka namaliza.
Wanachukua usi mpaka wanamaliza.
Kila nikija nanunuanga uzi mingi.
Ninaomba Mungu atimize tamanio la moyo wako.
Na hiyo amen. Saa hii wananiangalia na kila watu wengi wamekuwa wamejua, wengine wanakujaga hapa wenyewe tangu wajue.
Wewe wataka kwenda nyumbani lini?
Mimi naweza kukaa, lakini nilikuwa vile sina hata sina fare chochote.
Niambie tu wewe wataka kwenda nyumbani lini?
Mimi nikiwa nitaweza kupata kwa mahali pa kulala, manake saa hizi nimebakiza 300 peke yake, nilikuwa na 500 nikalipa 200. Hata sikutaka tangu juzi jana, kama mtu amefunga najisikia nina nguvu na shukuru kutoka siku hiyo.
Na wewe uko na miaka mingapi?
Ninakwambia nimebakiza mamiezi nifikishe 80 years.
Ufikishe 80.
80. Kwa sababu baba yangu alikufa na miaka 106, mama yangu amekufa na miaka 104. Nilienda kuzika sister wangu wakati nilitoka huko nini Wakati nilitoka hiyo ibada ya kutoka huko Israeli, kulikuwa mwezi wa 7, ndio nilienda nikamzika akiwa na miaka 90. Saa hizi my first born yule mkubwa bado wako anakaa na miaka 94.
Ana
Miaka 94. Isipokuwa hao wanachanganyikiwa. Lakini mimi namshukuru Mungu, sisahau kitu. Amenipa memory.
ako na miaka ngapi?
94 huyo sister yangu. First
First born wenu. Yeye amechanganyikiwa. Lakini akili zako,
mimi mami sisahau.
kichwa kimekaa sawa.
Sijui nitasema Mungu aje, kwa sababu alisafisha akili na kila saa kutolea sacrifice hata kama ni ngapi.
Sasa imekufungua tu, miaka inaenda, lakini
Na nikwambie mamu, kila siku, kila siku hakuna wakati siamuki saa 9 wakati ya maombi. Hata kama nitatoa kidogo wazi, lazima nitatoa mpaka saa 8.
mpe Yesu makofi mazuri. Lakini naomba uulize jirani yako, huwa unaamkanga kuomba? Alafu unatamani umfikishe miaka 80.
Jambo moja tu nitakuomba, mimi ni mwenye dhambi. Sijui kama utakumbuka Mungu mamu, wakati nilitaka kujua kwa shinda nimepita, mimi nina bwana na watoto, na nikatoa ushuhuda wangu, ukajaribu kuniambia na mimi shetani hakutaka nisikize, mimi nasema tu aende. Unakumbuka? Na ukakuta kijana wangu tulikuwa naye, ukamwambia wewe unakunywa dawa za kulevya na unakunywa bangi na unaota ndoto mbaya. Akasema ndio pastor, mimi nafanya hivyo. Hiyo kijana yangu ukamwambia amefunguliwa. Hatukulala tukaenda. Kijana alipona. Alipopona tumekaa, alirudia hiyo vitu, sijui
Alirudia hizo vitu.
amerudia. Na mimi nilikuja na kuomba kusamehea mimi sana sana, kubishana na wewe sikutaka, nataka tu nikwambie usikie ati bwanangu tuachane naye.
Lakini kwa sababu
Lakini na wewe unajua kulingana na mafundisho ile nimefundishwa, nyinyi ni watu ya kurudishana watu.
na mzee wako ako wapi?
Ako nyumbani hata nilikuwa nimeongea naye. Ile kitu tu ningeomba ni Mungu amuokoe na Mungu amsaidie ajue njia ya Mungu.
Yatakana murudiane ama unatamani murudie?
Tulifanya harusi na hatujaachana miaka zaidi kutoka 1997, tulioana bila kufanya harusi 86, tukarudi tukafanya harusi yetu ya kutakaza mwezi 1983.
83 mimi ndio nazaliwa.
No, 80, 1980. Sikia 1980 tukafanya harusi ya kanisa. Niliongeleshwa na Mungu nipeleke watoto. Saa hiyo nilikuwa na watoto wawili wake, huyo msichana na huyo kijana. Alinitumia 1,100 ako huko, hata nilimtolea sacrifice hapa akiwa huko.
Lakini mama nakuuliza, mnaishi na mzee?
Tunaishi na mzee na hatujawahi kuachana, na yeye hakuna kazi anafanya. Na nilikuwa nimesema na sitaki kurudia hiyo, kwa maana ilinifanya ukakasirika, kwa maana nilikuwa tu nasikia simtaki, nilikuwa nataka tuachane na hatukuachana.
Ulikuwa wasema huko unanitaka, ulitaka tu muachane.
Ha? Kwa sababu kutoka tuane naye hakuna usaidizi. Saizi hata akifanya kazi hakuna kazi inaendelea.
Lakini kama wewe unakaribia miaka 80, yeye ako na miaka mingapi?
Tuko all the same, karibu tulioana tu kama vile niko hivi, lakini mimi naonekana nilikuwa na
Uko na nguvu kumuliko.
mawazo ya kufanya vitu, manake mimi hupiga githeri, huuza viazi, huuza bosho, huuza makaa, hufanya tu biashara twangu hivyo. Kwa hivyo mimi hakuna, mpaka ikabidi nikapata mpaka na nikanunua kaplot na nikajenga. Hata ajabu ni kwamba wakati mlitoka huko ilikuwa imejengwa ya mabati. Mjukuu wangu ndiye alikuja akaweka cardboard, ceiling, Wakaja wakaweka viti, vitambaa, kila kitu. Mimi nakaa tu, wakaingiza maji, stima inakuanga, TV, mimi full time.
Lakini ninachoomba ni kwamba kwa miaka ambayo umebakisha chini ya jua, hata kama hukuona baraka, si Mungu afungue watoto wako na wabarikiwe, angalau ukule baraka za watoto wako kwa miaka uliobakisha.
Amen. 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 Mam, wacha nijifungue roho. Huko kwetu huko ni kwa taraka na premature death. Huko kwa bwana yangu. Sasa hii watoto wangu wa kwanza nikaona ameingiliwa na hiyo kitu. Mtoto wa kwanza wakazaa twins akakufa akiwa na mwaka. Huyu mwingine naye wa kwanza naye mtoto yake wa kwanza akakufa. Divorce ndio huyu wa kwanza wakadivorce na bwana, hata bibi ndiye alimwacha na akaniachia hiyo mtoto. Mtoto hiyo form 4.
Au ni watoto wako?
Watoto wangu.
Lakini sasa si hata wewe mwenyewe si unajua tatizo ilikuwa kati yako na bwanako. So nakumbuka hata wewe mwenyewe hukutaka muishi na bwanako.
Lakini mimi ndio mwenye makosa mamu. Nasema
Sasa ikiwa wewe ndio mwenye makosa,
niseme hivi ni kwetu nako ni kubaya. Kwa maana baba yangu alikuwa hataki watu wapendane, anauza mtu kama mbuzi.
lakini
Sasa vile aliniuza
nisikize tu, ikiwa kwa familia yenu kuna roho ya talaka na hiyo roho ya talaka ikaja ikakupiga, leo hii unaona inatesa watoto wako, njia ni kuvunja madhabahu ya talaka.
kule nimezaliwa huko hakuna watu wanakuaga na taraka. Kwa maana wakioa, hata mwingine alizaa watoto 14, na mimi nikiwa huko ndani ya nyumba kabla nikazaa watoto wawili wa mapacha. Alichukua hiyo watoto wote wakawa wake 16. Ubaya, bibi alikufa, bwana alikufa, na watoto wote waliachia kila mtu mali yake, kila mploti yake, hata hao wangu wasichana wako sawa. Kwetu hawachani. Na mimi ndio sijui hiyo roho ndio ilinifanya hata kama napata shida aje, sijawahi kuacha bwana yangu.
Kwa kina bwanako ndio kuna talaka.
Ndio kuna talaka ya premature death na hiyo nini taraka.
Lakini ukishajua hivyo mama, mtu chukua nafasi, kwa sababu huwezi jiondoa hapo, kwa sababu tayari umeolewa hapo na umezaa watoto. Ndio maana unakuta kwenu mnaishi miaka mingi, lakini jiulize, hii kifo kwa watoto wako, wanazaa watoto wengine wakifa, yatoka wapi? Roho ya kutoka kule kwa kina baba. Na hiyo hiyo roho ndio imekufanya mpaka sasa ukawa huwezi kuelewana na mzee wako na muwezi ishi pamoja. Hiyo hautasema tu kwamba pasa uniombee, ni madhabahu. Inatoka kwenye kizazi hichi, inagonga hichi kizazi. Inatoka hapo inaingia kwenye kizazi kingine. Sababu madhabahu yako na uwezo wa kukaa hata zaidi ya miaka, zaidi hata miaka 200, hata 2000, hata miaka mingi sana.
Manake first born yangu bibi yake ni pastor wa Seventh Day. Na walifanya harusi kutoka kwa honeymoon akaachana kutoka 2019. Hata tulikuwa
Lakini mimi ninaomba tu ufuate haya, Mungu atakuwezesha na watoto wako watafunguliwa.
na huyu kijana mwingine, iko kijana mwingine wa 1983 ni rika ya mjukuu wangu pia, wale walikuwa twins. Ye hajaoa, na ndio nilikuwa naye, nimekuja naye hapa na ulimuombea na akapona.
Lakini mamangu, si hii madhabahu tupambane nayo, iachilie hii familia na watu wote wafunguliwe, watoto wazaliwe na waishi, wale ambao wanaoana waishi, hakuna vifo vya mapema na hakuna talaka kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Haina neno mama, yataisha. Fika siku ya kwenda nyumbani, utasema alafu nitakupatia fare, utaenda nyumbani.
Nikija hapa zamani nilikuwa naomba mahali pa kukaa. Ndio hii bagi yangu ninaweka mafi.
Mi nimekuuliza tu unaenda nyumbani lini?
Hata kesho naweza.
Wajua wewe ni kama hutaki kwenda nyumbani.
Nikiwa hapa nasikiaga nimefika, nitaenda.
Hutaki kwenda nyumbani. Sasa alikuwa anasema hana fare. Sasa ukimwambia unaenda nyumbani lini bado hataki kwenda. Wakati ambao utatamani kwenda utasema tu, utamwambia huyu. Haina neno. Kikambala usimpe microphone, mamangu anahubiri. Ni sawa, haina neno. Wewe ukitaka kwenda utaniambia. Mpe Yesu makofi mazuri.